Mficha uchi hazai. Watu wengi wamekuwa wanaweka siri sana masuala ya afya. Yaani kuna baadhi ya vitu watu huwa hawawezi kusema kabisa, hata kama wana changamoto kubwa kiasi gani. Kuna watu ambao huwa inafika kipindi wanatoa uchafu unaotoa harufu, wanakuwa wakavu ukeni, wanapata miwasho, wanapata maumivu makali sehemu za siri, wanapata maumivu ya tumbo. Wakati mwingine kila wanaposhiriki tendo la ndoa wanapata maumivu makali sana. Lakini pia kuna wengine wanatoka damu ambazo zina mabongebonge, wengine wanapata damu ambazo zinatoa harufu, wengine wanapata damu ambazo zinatoka kwa kipindi kirefu. Lakini kuna wengine ambao huwa inafika kipindi kila wanaposhiriki tendo la ndoa na wenza wao huwa wanapata maumivu makali sana. Na watu hao hao ambao wanakutana na hizo changamoto huwa hawataki kabisa kusema kwa watu wengine, kwa sababu wanaamini wakisema basi itakuwa ni aibu kubwa kwao. Ndio maana kuna huu msemo ambao unasema mficha uchi hazai. Watu wengi sana wamejikuta wanaingia kwenye changamoto za matatizo ya uzazi kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo hawakuamua kusema ili wapate msaada. Waliamua kuviweka siri na mwisho wa siku vinawaletea matatizo makubwa sana ambavyo vinawapelekea wao kutokupata kabisa ujauzito. Na kuna watu wengi sana ambao leo hii wanateseka, wanapata shida sana katika changamoto za kupata ujauzito kwa sababu wamekaa na matatizo kwa muda mrefu sana, na wamekaa na matatizo kwa muda mrefu kwa sababu ya kuona aibu ya kuweza kuambia watu. Sasa mimi Dr. Ken kutoka Vyakula na Tiba, nieleze changamoto yako yoyote ile ambayo inakusumbua kuhusiana na masuala ya uzazi. Kama una changamoto hizo ambazo nimezitaja hapo, changamoto za ukavu, miwasho, kukosa hamu ya tendo la ndoa, maumivu wakati wa tendo la ndoa, kupata damu ambayo haina mpangilio, kuwa na changamoto nyingine nyingi sana ambazo zinaweza zikakufanya mbeleni ukashindwa kubeba ujauzito. Na hili jambo limekuwa linawakosti watu wengi sana, sio vitu vya kuvichukulia kawaida. Mara nyingi sana watu wengi ambao walivichukulia kawaida masuala ya uzazi leo hii wanaishia kupata shida sana. Majina yangu naitwa Dr. Ken kutoka Vyakula na Tiba. Unaweza ukanipigia kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0758 0748 25.